Unaweza kunigeukia? Ah, nitazame, nitazame mimi. Nitazame. Sogea nitazame. Eh? Nifanyaje? Kwa nini niache? Eh? Kwa nini niache? Nitazame? Nitazame haraka. Tazama haraka. Ninyi tazameni haraka. Sogea. Aya, tulia. Kani yake. Macho yako nafungua. Yafunguliwe. Funguliwa. Funguliwa. Baada ya kwaheri, utaona tena. Pokea uzima. Amka. Kaa. Simama nje. Wewe anakuibia nini? Unapoteza nini? Hamna. Mbona Mabeni namjua, mbona sio huyu? Mbona Madeni namjua, mbona sio huyu? Ni yeye kweli huyu? On, eti ni on. On. Eti mbona Madeni namjua? Ni yeye huyu? Ametoka wapi? Eh? Ametoka wapi huyu? Madani. Bwana mjua. Huyu naye ni nani? Wewe naye ni nani? Eti wewe. Wewe ni nani bwana? Mimi sinakuuliza wewe ni nani? Mbona Madeni namjua, wewe ni nani? Baada ya kwa heri. Shuka hiyo kwa heri. Kwa heri. Bye bye. Hautaiona tena. Bye bye, mwacha shuke. Mwacha shuke. Pote mbali. Kinachoshuka sasa ni magonjwa. Pote mbali. Amka uwe mzima. Asante Yesu. Simama. Simama. Pole. Mpe mkono. Pokea miguu ya kutembea, mpe mkono. Msogelee, msogelee. Msogelee. Na miguu yako ipokee nguvu. Kata nyuma yako. Hebu tulia. Miguu yako ikafunguliwe, sio shaka tena miguu yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sione shaka tena. Yesu amekuweka huru. Sema asante Yesu kwa kuwa umeniweka huru. Asante Yesu kwa kuwa umeniweka huru. Huu ndio mdani. Mikono kama uliona mikono iko vizuri. Ah, wewe. Sawa. Ah, sasa moja moja, ngoja kidogo. Wewe ndio wanasema uko kwenye chupa. Wewe ndio umesema uko kwenye chupa. Eh? On. On. Mnataka mnipige ngumi? Au? Ni nini? Eh? Niambieni. Ni nini? Naharibu. Naharibu.
Unamuinda kila siku na habebo. Kwenye ajali anaruka, kwenye kufa haui. Na wewe hawatakuwa katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu. Si kazi yetu, chawi tunaula, chawi kwetu ni hasara. Nyota yake shida nini?
Ana nyota kweli mdogo wangu.
Ana nyota kali.
Ukimuua itakuwa bosi.
Ukimuua unakuwa bosi.
Nakuwa bosi.
Hebu tulia. Ukimuua unakuwa bosi. Ndio maana nilivyokuwa nazungumza, unavyoishi maisha magumu, kuna wengine wanajenga, si sawa?
Ni sababu.
Wengine wanasoma. Huyu ni dhahabu, unasikia?
Ni dhahabu.
Kumuua huyu ni dhahabu, unasikia? Kwa hiyo yamkini hata wewe kukuua wewe kwao ni dhahabu. Kuua afya yako kwao ni dhahabu, kuua ndoa yako kwao ni dhahabu. Bwana Yesu,
Macho yake ache.
macho yake ni yake. Kwani mimi nilisema mimi na shida na macho? Mimi nimesema shida na macho hapa?
Yako kwenye kona.
Yako kwenye kona. Kwani nimesema mseme yako wapi? Si anaita wateja. Asante. Mwambia mke wake tumekula sana. Eh? Kuna nini? Mitego yenu. Ulitaka mwinde? Eh? Ulitaka mwinde. Mbona alikuwa mtu mwinde hata mnasi? Ulitaka mwinde. Ulitaka mwinde saa ngapi?
Muda wote.
Muda wote. Uwinde.
Ana kamba zangu.
Ana kamba.
Ana kamba zangu.
Hizi hapa miguuni.
Namvuta muda wote.
Ona, ona zinavyokatika. Ona. Ona. Ona zinapoondoka. Ona. Unamvuta muda wote. Unamvuta ili weje aje wapi?
Nataka
Unataka anguke. Akiwa anatembea anguke. Unasikia? Yaani wanasema ana kamba zetu. Na unaweza kuwa umefunga kamba bila kujua. Amen. Unaweza kuwa umefunga kamba. Ndio maana yale kuna wakati mwingine anasema fumba macho, ufungue mwingine huko macho. Macho fungue yuko. Yaani anaona yeye hana kamba. Sema anaona. Macho yeye yuko macho. Tulia na uhudumiwe, Mungu akusaidie. Yamkini wewe umekusudiwa mauti. Amen. Yamkini wewe una shida na wewe ni mgonjwa. Kwani hawalijua? Hamna aliyejua. Amen. Hey, najua kitu kikifikia wakati wa Mungu kukihurumia, hata ukiambia fumba macho unaona kina kitu kinafunga. Lakini kitu ambacho nitakupa tena, fumba macho Mungu akuhudumie hivyo. Kiko hivyo. Kama kinasambira kabisa. Sio msambizi, amen. Mungu akuhudumie. Tukisema fumba macho, nafunika macho ili Mungu aweze kukusaidia. Amen. Kote anafumbaga macho, hata Roma anafumbaga macho. Hata pagani kule unaanza anafumbaga macho. Kwani tukisema fumba macho, hiyo mada ndio tumeanzia hapa. Eh? Ana nini yenu? Ana nini yenu? Ana kamba mauti. Kamba.
Sema na moto.
Kamba.